Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, leo tukiwa tuko ndani ya Ijumaa nyingine na ikiwa wakati ni saa 6 takriban na robo, nikileta nasaha ya siku ya Ijumaa kama kawaida yetu, ili kuweza kufanya matayarisho imara ya kuiendea swala hii ya Ijumaa. Leo tupate hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ikaipokea al-Imam Muslim, ambapo na hadithi nambari 881 anapozungumzia habari ya sala ya Ijumaa. Sema Mtume wetu alayhi salatu wassalam, idha salla ahadukum aljumaa, idha salla ahadukum aljumata, pindi atakaposali mmoja wenu sala ya Ijumaa, ambapo imebakia muda mchache tuende kuiswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupatia neema ya uzima na umri, tutaweza kuisali swala hiyo. Mimi ninazungumza na wewe mtazamaji wetu mpendwa, Mtume anatuhusia idha salla ahadukum aljumata, pindi atakaposali mmoja wenu swala ya Ijumaa, falyusalli ba'daha arba'an, basi na asali baada ya swala hiyo ya Ijumaa na asali raka nne za sunna. Falyusalli ba'daha arba'an, na asali baada yake hiyo swala ya Ijumaa apate raka nne za nini? Za sunna. Ima ni kwa mfumo wa rakaa mbili mbili kwa salamu, au ni kwa rakaa nne mfululizo atoe salamu moja, atoe salamu kwa pamoja, zote mbili hizo sawa. Falyusalli ba'daha arba'an, na asali baada ya hiyo swala ya Ijumaa asali raka nne, ambapo raka nne hizi ni sunna. Kwa hiyo mafundisho haya na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam anatuonyesha utukufu na uzito wa swala ya Ijumaa mpaka akatuwekea miongoni mwa mambo ya kuzingatia kwa wale watakaoswali swala hii ya Ijumaa, basi itakuwa ni vyema na katika sunna kuswali baada yake rakaa nne. Tukomee hapa kwa dakika hizi chache, ambapo ni kuonyesha himma ya taa kwa Allah tabaraka wa taala. Asali baada yake rakaa nne, na itakuwa ni katika vyema katika sunna amsalimie ndugu yake Muislamu ndo asimame asali rakaa hizi, ama atoke nje ya msikiti kisha arudi asali rakaa hizi. Hii pia ni katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila kheri na atupe himma na ibada na atukubalie ibada zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.